Pengine au ni mpaka baada ya mechi?
Unajua mimi kama mwenyekiti wa bodi huwa sipendi sana kuongea na press, lakini kama naona kwamba labda Simba tunapitia kwenye matatizo kidogo, wapi naona kama kuna confidence level zinapungua, ndio maana kwenye mechi hiyo ya Al Ahly nilijitokeza kwamba nimeanza kuona kwamba ari ya washabiki imeanza kupungua kidogo, kuwapa imani na kuwapa nguvu. Zaidi ya Haji Manara ndio kazi yake maalum kuongea na press. Lakini la pili pia mtaona kwamba hata mimi huwa siongeagi sana. Simba ikishinda basi kuna watu wapo wenyewe ambao wanaongea. Hiyo sio kazi yangu, lakini nimeona nihamasishe washabiki kwa nini ni muhimu, kwa nini na imani wakijitokeza. Na la mwisho nimesahau kwamba kwenye hiyo mechi ya AS Vita ilitokea hatari kidogo, tumefungwa ile goli la kwanza, washabiki wenzangu wote wamekaa kimya jamani. Mara mimi mwenyewe nastuka kwamba kama tunacheza ugenini. Kwa hivyo naomba sana ikitokea bahati mbaya ya hapa na pale, tuendelee kupiga kelele, kuwashabikia, sio lazima mpaka tupate goli. Wenzetu wa Arabu wale Al Ahly, yani tangu mwanzo mpaka mwisho wanapiga kelele na kushangilia timu yao. Naomba sana tubadilike kwenye hilo, tushabikie Simba tangu mwanzo mpaka mwisho na Mungu atatujalia. Asanteni. Asanteni sana.
Asante.